Naitwa Emmanuel Lameck Mbamange, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kahama. Nimewaiteni leo ili niweze kuwajulisha wananchi juu ya shughuli za uchaguzi mdogo wa jimbo la Ushetu. Kama mjuavyo, Tume ya Uchaguzi imeshatangaza tarehe ya uchaguzi wa jimbo la Ushetu kuwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 10 2021. Sasa kwa nafasi hiyo, mamlaka yangu ya maana Chama cha Mapinduzi Taifa wameshaleta tarehe za uchukuaji wa fomu. Kwa hiyo fomu za kugombea ubunge jimbo la Ushetu zinaanza kutolewa leo asubuhi saa 2 mpaka tarehe 1 mwezi wa 9 saa 10 kamili jioni. Shughuli za utoaji fomu, kuchukuaji fomu na urejeshaji zitakamilika muda huo. Mara baada ya hapo, mchakato sasa wa vikao na kura za maoni utaendelea mpaka kufikia uteuzi na hatimaye kuwahi ratiba ya tume ya uchukuaji wa fomu ya serikali kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 19, na tarehe 19 kufanya uteuzi wa wagombea, na tarehe 20 tutaanza kampeni mpaka tarehe 8 mwezi wa 10, na tarehe 9 mwezi wa 10 tutafanya uchaguzi mdogo wa jimbo la Ushetu. Bwana CCM yote anajua, muhimu ni kwamba zichukuliwe fomu alafu zijazwe kwa mujibu wa ambavyo zitaelekeza, maana fomu ile inaelekeza kipi kinataka kujazwa wapi. Kuna mahali pa kujaza majina, kuna mahali pa kujaza nafasi anayogombea, kuna mahali pa kujaza wazazi, kuna mahali pa kujaza eneo alilozaliwa, alikopewa kadi, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hamna masharti mengine yote isipokuwa fomu zijazwe kwa usahihi, zijazwe vizuri, siweze kurejea, na baada ya kurejesha kutakuwa hakuna jambo jingine lolote la kwamba labda pengine kutakuwa na shamla shamla na nini. Shamla shamla hakuna, kwa sababu hii ni ndani ya Chama cha Mapinduzi, na muda ambao mtu anatamani kufanya shamla shamla labda tutakapokwenda kuchukua fomu ya serikali, lakini za Chama cha Mapinduzi ni sisi wenyewe ndani tunapangana tu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuja na shamla shamla sijui na matarumbeta na watu na mbwembwe, hapana. Kwa sababu mwisho wa siku hivyo ndio vitu ambavyo vimekuwa zikizidi sana, kwa sababu ni mambo ya ndani. Tutakapotoka kwenda nje, kuna watu wanakuwa bado wana vinyongo kwa sababu walizihakiwa kabla ya kuchukua au wakati wanachukua fomu. Kwa hiyo hatuhitaji mtu afanye mbwembwe zozote, wala hatuhitaji mtu aweze kushambulia kwa mtindo wao wowote. Waache kufanya kampeni, kwa sababu kampeni zimekuwa zikiongozana na kuchafuana, lakini pia na mienendo pengine isiyofaa. Kwa hiyo waache kufanya kampeni, wawe watulivu, wachukue fomu. Lakini pia tutaandaa uchaguzi wa kura za maoni wa wazi ambao kura zitapigwa kwa uwazi kabisa, zitakuwa zikionyesha vizuri namna ya kupiga, lakini mpiga kura atapiga eneo lililoandaliwa zuri kwa siri, atakwenda kutumbukiza mbele pale ambapo kila watu wataona, na kura zitahesabiwa kwa uwazi. Kila mgombea atapewa kura yake mkononi baada ya kuwa wagombea wote kuona. Kwa hiyo tunakaribisha wote kugombea, maadamu ni mwana CCM mwenye kadi ya Chama cha Mapinduzi anayejua kusoma na kuandika. Mambo mengine ya elimu na nini ni sifa za ziada, lakini awe anajua kusoma, kuandika na kuhesabu.